Hatimaye ule msimu wa Valentine Day, yani siku ya wapendanao imewadia na watu wengi sana, macelebrity kibao, masuperstars wao bana wamezidi kuachia ngoma ambazo zinazidi kufanya vizuri. Unapotaja wimbo mzuri kabisa, siku tatu zimedondoka pale YouTube, unazidi kufanya vizuri, una watazamaji zaidi ya 300,000. Unaenda kwa jina la Moyo wa kwake Diamond Platnumz. Lakini bana, ukiachana na wimbo huu bana, ameposti picha ya mwanadada Zuchu. Kumekuwa na story nyingi sana ambazo zimekuwa zikizungumziwa mitandaoni, hasa watu wakitamani sana washuhudie ndoa ya wawili hawa. Of course ngoja si tusubiri tuone itakuwaje bana. Mara tu baada ya kuposti picha ya Zuchu, aliambatanishwa na ujumbe mzito kwelikweli, ambapo ulikuwa na message ama watu wengi sana imewaibua na kuzungumza maoni yao tofauti tofauti ambavyo wanawaza wao. Aliandika kwamba lile neno mtamu kama nini ama mzuri kama nini ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu, thamani yake imepitiliza hadi ielezeki, basi ndio wewe kwangu. And niliwahi kuwa na watu wengi sana kwenye mahusiano, lakini haijawahi tokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako. Akaandika kwamba and I cannot wait for our big day. Unaniangusha sana tu kwa kutokujua watu ambao wanazidi kuzungumza maneno mengi kuhusu sisi. Sisi hatuwezi kuacha hawa nzi wa mitandaoni ambao wanakuendesha kwa kutumia tu vitu vyao kwenye kazi yangu, ama hautakiwi kuwajibu na kuonesha reaction yoyote. Wewe relax, mimi nakupenda zaidi. Ni moja kati ya ujumbe mzito kabisa ambapo ameandika Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake akidedicate ujumbe huo kwa mwanadada Zuchu ambaye anazidi kufanya fresh by the way kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Unapotaja wanadada ambao wanazidi kufanya fresh na wameonyesha uwezo mkubwa, basi huwezi ukaacha kumtaja mwanadada Zuchu. Yeah, lakini kwenye post hiyo bana akaja Mwijaku akacomment, nikasema isiwe kesi, acha nikusanue. Bana alizungumza kwamba wewe umezoea kuwadanganya watoto wa watu, hasa watoto wa kike, kuwapa maneno mazuri na matamu ili kusudi kuwavutia. Lakini Professor Jay bana, mwanamuziki na rapper kutoka nchini Tanzania ambaye anafanya muziki wa hip hop, naye pia alipata wasaa wa kucomment kwenye picha ambayo ameposti Diamond Platnumz kwa kuandika kwamba hongera sana kaka, akamtagi pale na akasema hii ni kubwa. Wanna reach you know news update, kazi yetu kubwa ni kukupa infotainment na entertainment ambazo zimezidi ku take over. Stick alone, stay tuned, go by the name of presenter Hima Stopper. Hakikisha una subscribe, una like na comment.